Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Yes, mambo yako poa sana. Siku ya kesho tarehe 12 ni siku ya kilele cha mwananchi, lakini pia wanaitigi tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha watu wanaspendi, wanaenjoy kwa siku yetu ambayo ni siku maalum ambayo imepangwa na sisi wastaarabu. E bwana, nasema litakufa jitu, lakini pia ni ubaya umala. Kesho ni siku nyingine kuliko siku zingine. Cha kwanza kabisa, title ya kwanza nzuri ni leo tutakuwa na mkesha amazing, tutakuwa tunakula muziki laini hapa kwenye ofisi yetu ya Yanga, lakini pia tuko na kikao kifupi kabisa ambacho kimeatendi na watu wasiopungua kama 75 kwa ajili ya tathmini na kuangalia mambo mazuri ambayo yataspendi kwa siku ya kesho. Tuko pamoja na Itigi TV, hawajatuacha sambamba na hili swala, tuko nao kushare upendo, lakini pia kuonyesha maajabu ya Yanga kwa Itigi. Tumejipanga vizuri sana, watu watakula na kunywa, tunao ng'ombe wazuri, watu watachoma nyama ya kuchoma, lakini pia sambamba na hayo tutakuwa na mziki laini, watu wataenjoy, tutapiga story kwa pamoja. Hii sio siku ya kukosa mwanangu. Wanasema kwa yule ambaye utakuwa umekosa siku ya kesho, wewe kama ni mwana Yanga basi sio kindakindaki. Brother, one love mamaza, one love wherever you are. Tuna enjoy na tunakubalika kwa sababu sio wenyewe tunajikubali. Lakini pia watani wetu kesho waje wajifunze vitu. Si tunajifunza uwanjani, lakini pia burudani nje. Tuko vizuri, tumejipanga sana. One love, pamoja sana.
Leo tulikuwa kwenye kikao cha bajeti cha mwisho kabisa cha kuelekea kwenye masuala ya Yanga Day ambayo ni tarehe 12 kesho. Mambo yameenda vizuri, tumepanga bajeti ya kutosha. Tunataka mwaka huu tuoneshe Yanga Day ya tofauti kabisa. Kutakuwa na maandamano ya kutosha, vibe ya kutosha, lakini baada ya pale tutaelekea kwenye ukumbi wetu wa Kadono ambao kule tutakutana na ratiba mbalimbali, chakula cha kutosha na mambo yanaenda mazuri sana. Mwaka huu ni Yanga ya kutosha. Kwa hiyo natakiwa wote wanachama na wadau mbalimbali wakereketwa wa Yanga basi wafike kesho kwa ajili ya maandamano ya kutosha na kufika katika siku ya Yanga Day.
Kwa majina naitwa Perpetua Francisco, mwana Yanga ndakindaki. Leo tulikuwa na kikao cha mwisho cha kujadili mambo yetu ambayo tutakuwa nayo kesho Yanga Day, ambapo tutakuwa na msafara utakaoanzia kwenye tawi letu stendi ya zamani, tutaenda mpaka stendi mpya, tukitoka tutarudi, tutaenda kwa Kadono ambapo tumechagua ukumbi wetu. Mambo mengine yataendelea pale kama chakula na vitu vingine ambavyo tutajadili kama wanayanga. Mimi kama mimi nimejipanga vizuri sana kushabikia timu yangu, kusherekea siku yetu ya wanayanga. Kwa hiyo niko vizuri.
Kwa majina naitwa Loveness John. Nimejipanga vizuri kuhusu kesho ya kushabikia timu yangu, naipenda sana. Nawaambia kesho wakaribie, tujumuike kwenye jambo letu.
Mimi hapa ni shabiki wa Yanga kindakindaki, tena mwanachama hai. Naipenda sana Yanga na kesho tumejiandaa, yani maandamano ya kufa mtu. Yani Simba hawatufikii, yani sisi ndio tunawafunika kesho zaidi. Yani kindakindaki na hawafiki. Inatakiwa waje wajifunze kupitia kwetu hawa vijana wa Simba.
Nawaambia wanayanga, nawaambia watani wangu kesho kitanuka, yani kindaki ndaki, yani watajuta kuzaliwa. Kama kawa kama dawa kama kawaida.
Hapana, Simba tutawazidi sana kesho. Tukio lao lilikuwa dogo, japokuwa muungana Simba Itigi na Simba wa Manyoni muungano umekuwa watu kama 37, ni watu wachache sana. Leo tulikuwa tunaweka kikao cha budget cha Yanga Day ili kesho tufanye sherehe yetu.
Mimi naitwa Rehema Mustafa. Nimejipanga kusherekea kesho Yanga Day. Itakuwa pambe sana sana, nataka iwe kimataifa mpaka watu washangae. Nataka tuoneshe, yani kesho tunaonesha Itigi hii mfano vile Yanga Day watakuwa watu wengi wa kutosha, magari, msafara mkubwa. Tunataka tuoneshe mfano, tuwashinde wenzetu hawa Simba.
Karibu St. Augustine Pre and Primary School, mahali ambapo malezi bora hukutana na elimu bora. Tunapokea wanafunzi wa dini zote huku tukilea watoto katika maadili ya kidini na mafunzo ya kiroho yanayojenga tabia njema. Ada zetu ni nafuu sana. Huduma ya kwanza inapatikana kwa wanafunzi wote, huku hospitali kubwa ya shule ikiwa mbioni kuzinduliwa. Kuna bustani ya kilimo kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, mafunzo ya ufundi wa magari kwa watoto kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha. Shule ina duka lenye huduma na mahitaji yote muhimu. Shule ni ya kutwa na bweni, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi, chakula bora chenye lishe kamili kwa afya na ukuaji. Wasiliana nasi leo kwa namba zifuatazo: 0755 420 859 au 0764 610 475. St. Augustine Pre and Primary School, education The campus for the better future.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.